Siasa ya Kenya imechukua mabadiliko makubwa. Gavana wa kaunti ya Homa Bay, Gladys Wanga, alienda katika kaunti ya Kisumu, lakini kile ambacho ameweza kushuhudia siku ya leo ya Jumanne hatawahi sahau maishani mwake. Ni kivipi ama ni kipi ambacho kiliweza kuonekana? Wakati alifika katika kaunti ya Kisumu, wananchi walikuwa pale. Wakati alipojaribu kuwazungumzia, waliweza kumfukuza na kumwambia hawamtaki, ila tu yule ambaye wanamtaka sio mwingine ni Babu Owino. Naomba nikuonyeshe vile hali ilivyokuwa, makelele yakatanda kila mahali. Wakati alipokuwa anasema ODM wanasema Babu, wakati anasema ya kwamba tuko tayari wanajibu ya kwamba Babu Owino. Tusikize vile hali ilivyokuwa. Umesikiza vile hali ilivyokuwa. Naomba kabla nizame kwa undani, naomba kuuliza swali. Je, Gavana Gladys Wanga yuko na uwezo wa kumsaidia Rais William Ruto katika uchaguzi ujao wa 2027? Je, Gladys Wanga yuko na uwezo wa kumsaidia Rais William Ruto 2027? Ndio au la? Niandikie katika sehemu ya maoni, na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza, usubscribe na uwashe kengele, na kuna alama ya kidole, yani like button hapa chini uiponyeze. Karibu ili tuzame kwa uchanganuzi wa akina. Kwa nini mnadhani Gladys Wanga alifukuzwa na kuambiwa ya kwamba wanamtaka Babu Owino? Point number 1, Sifuna Babu Owino wave factor. Sasa hivi the ground has shifted automatically and the ground is supporting none other than Babu Owino and Edwin Sifuna's wave. Yaani sasa hivi ground imebadilika na wale ambao wanaungwa mkono ni Babu Owino na Edwin Sifuna. Ile ODM ingine ambayo inaongozwa na mwenyekiti Gladys Wanga na Oburu Odinga haitakiwi kwa sababu walionyesha madharau kwa kumfukuza Edwin Sifuna na akina Babu Owino, kwa sababu walionyesha ishara ya kutowataka katika chama cha ODM. Sasa ground, wale ambao wako na uwezo, wale ambao wako na nguvu za kisiasa sio wengine ila tu ni wapiga kura, ndio wafuasi halisi, na hawawezi kuwalazimisha, ila tu lazima watafuatilia Edwin Sifuna na Babu Owino waendeshe shughuli katika chama cha ODM, la sivyo watabaki tu na ganda, yani shell, ganda la ODM, lakini wanachama watafuata Edwin Sifuna na Babu Owino. Point number 2, hii inamaanisha nini? Babu Owino should take over ODM leadership. Yule ambaye, kwa sababu Babu Owino alisema ya kwamba baada ya baba ni babu, kumaanisha yule ambaye anastahili kusimamia chama cha ODM, ikiwa wanataka ODM chama hiki kizidi kusimama imara, kizidi kuwa na nguvu za kisiasa, lazima Babu Owino akisimamie. Na huenda hawa wafuasi katika kaunti za South Nyanza, Homa Bay, Migori, Kisumu, Siaya wanamtaka Babu Owino awe kingpin. You never know, awe msemaji katika jamii ya Wajaluo. Ndio maana wanapiga makelele na kusema ya kwamba wanamtaka Babu Owino. Point number 3 ambayo ni ya mwisho, haya yote yanamaanisha nini? Luo Nyanza are not ready to support the so-called broad-based government. Yani hawapo tayari kuunga mkono serikali jumuishi. Tumeona mara mingi Oburu Odinga, Gladys Wanga wakitembea pamoja wakiunga mkono serikali jumuishi ya Rais William Ruto. Lakini vile hali ilivyo, ndio wanaweza kumuunga kama viongozi, lakini hapa nyuma hamna wafuasi. Ndio maana wameonyesha ishara ya kuwafukuza na kuwaambia ya kwamba penye mnatupeleka hatuwezi kuwafuata, ila tu sisi tutakuwa watazamaji wema kufuatilia mienendo yenu ya kisiasa, na huenda katika uchaguzi ujao mwaka 2027 mambo yabadilike, na hawawezi kuunga mkono serikali jumuishi ambayo itakuwa kati ya ODM ya Oburu Odinga na UDA ya Rais William Ruto. Kwa hivyo ground imekataa haswa katika kaunti ya Kisumu. Najua tu wale ambao wako katika KK government wameshuhudia vile Gladys Wanga ameweza kukataliwa, kumaanisha lazima warudi kwa meza wajue makosa yalipatikana wapi na ni kivipi yanastahili kurekebishwa. Lakini kurekebisha makosa ni Babu Owino, Edwin Sifuna kurudi katika chama cha ODM, na viongozi hawa hawawezi vile wanaonekana kumuunga mkono Rais William Ruto, kumaanisha hali ya kisiasa imeweza kubadilika, hali ya kisiasa imekuwa tofauti, kumaanisha 2027 ground kitakuwa mahali kwingine tofauti. Ndio maana hii ama kile ambacho tumeweza kushuhudia ni aibu kubwa, haswa kwa viongozi ambao wanalazimisha wengine kuwafuata, lakini wamekataa kuwafuata. Hivi majuzi Edwin Sifuna aliweza kung'olewa kutoka wadhifa ambao anashikilia kama katibu mkuu, lakini wakati aliandaa mkutano Kitengela katika kaunti ya Kajiado, Babu Owino walikuwa pale, Richard Onyonka ambaye ni seneta kwa kaunti ya Kisii alikuwa pale na viongozi wengine, Anthony Kibagendi ambaye ni mbunge kwa eneo bunge mwakilishi la Kitutu Chache Kusini kaunti ya Kisii, Caleb Amisi, Godfrey Osotsi na viongozi wengine walikuwa pale, watu wakajaa hapa na pale kwa mkutano ule wa kusema ya kwamba ni kulinda ground. Sasa wikendi watakuwa maeneo ya magharibi mwa Kenya, watajaza vile waliweza kujaza kule Kitengela, ingawa baada ya mkutano huo ama kabla ya mkutano huo kukamilika, tulishuhudia mashambulizi ya gesi ya kutoa machozi ama tear gas ukipenda, kuwatawanyisha wafuasi wote ambao waliweza kuhudhuria mkutano ule wa Edwin Sifuna. Ground imekataa. Wakati unashambulia mtu ndio anaendelea kuongeza umaarufu wa kisiasa. What do you think? Gladys Wanga, je, yuko na uwezo wa kumsaidia kisiasa Rais William Ruto katika uchaguzi ujao mwaka 2027? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is allowed here once you are. Now remember to turn on the notification bell so that at the moment we upload a new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always with WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.